Hai rafiki, mambo vipi? Naitwa Juliet Seba, ni daktari na mtafiti katika sekta ya afya Tanzania. Karibu ungane nami katika podcast hii ya Afya Rafiki kila siku ya Alhamis. Lengo ni kukupatia taarifa zitakazokuwezesha kufanya maamuzi bora juu ya afya yako, familia na jamii inayokuzunguka.
Mambo vipi rafiki? Karibu kwenye podcast ya leo ambayo tutaongelea swala zima la uchangiaji damu. Katika tarehe 14 mwezi wa 6, dunia inakutana kukumbushana juu ya uchangiaji damu, umuhimu wake na ni jinsi gani inaokoa maisha. Basi leo tutaongelea swala hilo na tutajadili kiwango cha kawaida cha damu cha binadamu uweze kujua ni kiasi gani, lakini pia nini ni kazi za damu, kuna umuhimu gani wa kuwa na damu. Na kingine ambacho tutaongelea leo ni sababu mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha mtu akapoteza damu hata akahitaji kuongezewa. Basi karibu wewe, kama ni mtoa huduma wa afya, ni mwanafunzi, ni mwanajamii, naamini taarifa hizi ni muhimu na zitakusaidia wewe pamoja na wengine. Basi tuanze. Kiasi cha wastani wa damu kwa mtu mzima kawaida huwa ni takriban lita 5, lakini kiasi hiki kinaweza kutofautiana kulingana na vitu mbalimbali kama vile umri, jinsia, ukubwa wa mwili na afya kwa ujumla. Kwa mfano, wanawake huwa wana damu kidogo ukilinganisha na wanaume, ukilinganisha yani kwa wastani. Lakini pia tukilinganisha watoto na watu wazima, watoto huwa wana kiwango cha chini kidogo cha damu ukilinganisha na watu wazima. Kwa hiyo lita 5 ni wastani, lakini inaweza kutofautiana kutoka kundi moja hadi kundi jingine. Na umuhimu wa damu au kuhakikisha kwamba tuna kiwango cha sahihi cha damu ni kwa sababu ya kazi ambazo damu zinafanya, ambazo leo tutaenda kuzijadili. Na ukienda hospitalini, kiwango chako cha damu kinapimwa kwa kuangalia hemoglobin ambayo iko ndani ya seli za damu. Seli nyekundu za damu zina sehemu au compound inaitwa hemoglobin. Kwa hiyo ndo ambayo inapimwa ili kujua, unaambiwa sasa damu yako iko kiasi gani. Sasa kwa mwanamke kawaida huwa inakuwa kati ya 12 mpaka 16, hapo unakuwa uko salama, na zinapimwa kwa grams per deciliter, gram kwa kila desilita, 12 mpaka 16. Kwa mwanaume ni 14 mpaka 18. Kwa hiyo hapo katikati unakuwa uko salama kabisa, damu yako iko katika kiwango kizuri ambacho inawezesha kufanya kazi na kazi za mwili vizuri. Sasa tuongee hizi kazi za damu kwenye mwili. Kazi ya kwanza ya damu ni usafirishaji wa oxygen na virutubisho, ambapo tunajua tukivuta hewa ya oxygen, hewa ya oxygen inaingia kwenye mapafu yetu, na kutoka kwenye mapafu inapitishwa kwa kutumia njia ya damu kwenda kwenye sehemu nyingine zote za mwili. Kwa hiyo kwenye zile seli zako zote za mwili ni damu huwa inasafirisha oxygen. Na pia ikitoka kule kwenye seli na sehemu mbalimbali za mwili wako inabeba carbon dioxide ambayo imetengenezwa, inarudisha kwenye mapafu ili wewe upumue nje, utoe hewa nje. Kwa hiyo unaingiza oxygen, unatoa carbon dioxide. Damu ndo inafanya kazi sasa ya kuhamisha hapo katikati ya kutoka kwenye mapafu yako kwenda kwenye hizi sehemu nyingine zote za mwili wako, ukiongelea ubongo, sijui kuanzia huko mguuni mpaka kichwani, damu yako inavyozunguka ndo inavyobeba oxygen kwenye maeneo yote ya mwili. Na pia tukasema inabeba virutubisho vya muhimu. Virutubisho vinatokana na chakula unachokula. Kwa hiyo unapokula chakula kikaingia kwenye mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula, kifika kule tumboni kikafyonzwa, vile virutubisho vinaingizwa kwenye damu, alafu damu ndo inavizungusha sasa kwenye sehemu zote za mwili, kwenye zile seli zote za mwili, zile protein na vitamin na wanga na vitu vingine, damu yako ndo inayovisafirisha. Kazi ya pili ya damu ni kuondoa bidhaa za takataka au takataka Katika mwili, yani kwamba mwili wako unavyotengeneza nishati, unavyoamka, umetembea, umeinuka, umeenda huku, unahitaji nguvu, na mwili wako misuli ya mwili wako inavyotengeneza nishati ili wewe uweze kufanya zile shughuli zako za kila siku, yenyewe kuna takataka ambayo inazalishwa kama byproduct, yani kama matokeo ya ile kazi ambayo imefanyika kutengeneza nishati ya mwili, na mojawapo ni kama carbon dioxide au urea. Sasa ili zitoke kwenye mwili uziondoe, zinabebwa na damu, zinahamishwa kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo jingine ambalo zitaweza kutolewa. Kwa hiyo kama carbon dioxide inatolewa huku kwenye seli za mwili, inasafirishwa, inarudishwa kwenye mapafu ili ukitoa hewa nje utoe ile carbon dioxide. Kwa hiyo kazi ya pili inaondoa takataka, inasaidia kubeba takataka kutoka mwilini, kuziondoa. Kazi ya tatu ya damu ni kinga. Na hii ni kwa sababu damu ina seli nyeupe za damu ambazo zinatengeneza kinga ya mwili. Na hizi seli zinasaidia kupambana na maambukizi mbalimbali au vimelea vya magonjwa mbalimbali ambavyo vimeingia kwenye mwili wako. Kwa hiyo kwa wewe kuwa na damu ya kutosha inakusaidia kuwa na seli nyeupe za damu za kutosha kuweza kukabiliana na vimelea mbalimbali vya magonjwa. Sawa, nilifika kazi ya tatu ya tatu. Tunaingia ya nne sasa, mpenzi msikilizaji, rafiki yangu. Kazi ya nne, damu. Unapopata jeraha, damu ina chembe chembe sahani, zinaitwa chembe chembe sahani au platelets, ambazo zinasaidia kutengeneza cover au koti ile sehemu uliyoumia ili damu isiendelee kutoka. Ndio maana unaona ukichunika sehemu damu inatoka kidogo, lakini baada ya muda unaona pameacha kutoa damu. Au hata tunasemaga ukijikata, shika ile sehemu ambayo umejikata kwa nguvu, pa compress au pa shikilia, yani kwa nguvu pale ile sehemu, baada ya muda panaacha kutoka damu. Ni kwa sababu kwenye damu kuna hizo chembe chembe sahani ambazo zinatengenezaga kama kikoti fulani ile sehemu ambayo imeumia, inasaidia damu isiendelee kutoka kupitiliza kiasi. Kazi ya tano ya damu ni udhibiti wa joto la mwili, kwamba vile inavyozunguka, vile inatoka eneo moja inaenda jingine, inafanya kazi ya kusambaza joto mwili wote, na ndio maana mwili wako wote unakuwa na joto ambalo linawiana. Na inapofika sehemu kwamba mwili wako una joto kubwa, lile joto, damu inapopita hapa karibu na ngozi, lile joto linatoka. Sasa ndo unakuta unatoka jasho. Unapotoka jasho ni mekanizmu ya mwili kwamba unapotoka jasho, lile jasho linavyochukuliwa na hewa au tunasema yani evaporation inapotokea pale kwenye ngozi yako, inapunguza joto, inaondoka na joto. Kwa hiyo ile damu inavyozunguka mwilini inasaidia kudhibiti au kusambaza mwili wako uwe na joto lenye uwiano, lakini pia in case joto limekuwa kubwa liweze kutolewa. Kazi ya sita ya damu ni usafirishaji wa homoni, kwamba tunajua shughuli mbalimbali za miili yetu zinafanyika kulingana na homoni zinazozalishwa. Homoni ni kama kemikali vichochezi ambazo zinafanya mwili ufanye zile shughuli zake za kila siku. Kwa hiyo mfano tukisema kwa mama ambaye ananyonyesha, kuna homoni ambayo inamsaidia aweze kutoa maziwa. Oxytocin inasaidia kuzalishwa kwa maziwa. Kwa hiyo damu ndo inabeba ile homoni kutoka kule inakozalishwa inapeleka sehemu nyingine ili zile shughuli ziweze kufanyika au kazi mbalimbali za mwili. Sawa, kwa hiyo hizo tumesema ni kazi sita za damu. Sasa tuongelee ni vitu gani vinaweza kusababisha damu ikapotea au mtu akapoteza damu. Kuna mambo mbalimbali. Mojawapo ni kupata ajali au majeraha makubwa, na hii inasababisha mtu anapoteza damu, kwamba mtu anatoka damu. Mfano mtu amepata ajali atatoka damu, ana akitoka damu nyingi inaweza akahitaji hata kuongezewa kiasi fulani cha damu ili kurudisha, kufanya mwili uweze kuendelea na zile kazi zile ambazo tumeziongelea. Changamoto ya pili inaweza ikawa ni hali ya kiafya. Kwa hiyo kuna magonjwa ambayo yanaweza kusababisha mtu akapoteza damu, mfano magonjwa kama saratani ya mifupa, lakini pia magonjwa kama vile vidonda vya tumbo au magonjwa mengine ya kwenye mfumo wa mmeng'enyo ambayo yanasababisha kutoka na damu kwenye tumbo, ndani ya tumbo, mtu anatoka na damu ndani ya tumbo, au kupata mishipa iliyopasuka. Na hivi vyote vinaweza kugundulika mtu akifanya vipimo. Kwa hiyo mfano kama wale watu ambao unakuta kila baada ya muda anadhoofika, akienda hospitalini anaambiwa damu iko chini, hajapata ajali, hajapata kitu chochote ambacho kimetoa damu nje. Ni vizuri kufanya uchunguzi zaidi ili kujua ni nini shida. Je, kuna shida kwamba kuna sehemu ambayo ndani ya mwili damu inatoka? Lakini pia kuna magonjwa ambayo yanasababisha, yanaharibu zile seli za damu. Magonjwa kama malaria malaria inaharibu zile hemoglobin, zile seli nyekundu ambazo zinasafirisha oxygen na virutubisho ndani ya mwili, na inaweza ikasababisha kiwango chako cha damu kikashuka. Kwa hiyo ni vizuri kwamba kila unapoenda hospitalini ukaambiwa damu imeshuka, usiondoke hivi hivi, kubali kufanyiwa uchunguzi zaidi kujua je, chanzo kilikuwa ni nini, kwa sababu ukijua chanzo mapema una nafasi ya kutibiwa na lile tatizo likaisha. Lakini usipotibiwa chanzo, tatizo litakuwa linaenda linajirudia tena na tena na tena. Sababu ya tatu inaweza ikawa ni katika kujifungua. Kwa hiyo katika kujifungua, wakina mama huwa wanapoteza damu na kiwango kikubwa kinapotea katika kujifungua kwa njia ya operation. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa sababu mojawapo, na inaweza kusababisha hata kifo, inaweza kupelekea kifo kabisa. Na upotezwaji wa damu nyingi kipindi cha kujifungua ni moja ya sababu kuu zinazosababisha vifo wakati wa kujifungua. Kwa hiyo yani ni changamoto kubwa na huwa inahitaji jitihada za haraka kwamba damu iwepo, mama aongezewe. Sawa, sababu ya nne ni magonjwa sugu. Tumesema magonjwa kama saratani ambayo yanaathiri mifupa, kwa sababu damu huwa inatengenezwa au inazalishwa, zile seli za damu zinazalishwa kwenye mifupa mikubwa ya mwili. Kwa hiyo kama kuna saratani au ugonjwa mwingine ambao unaathiri mifupa, uboho wa mifupa, tunaita bone marrow, kule ndani ya mfupa huwa kuna tishu fulani tuseme inaitwa uboho wa mfupa, ambapo ndipo zile seli za damu zinatengenezwa. Kwa hiyo kama mtu akiwa na ugonjwa wa saratani ambao unaathiri mifupa, anaweza kuwa anapungukiwa damu mara kwa mara. Shida nyingine inawezekana ikawa ni upasuaji wa aina nyingine mbali na kujifungua. Kwa hiyo mtu anaweza akawa kwa sababu moja au nyingine, aidha ni ugonjwa au ni ajali, amefanyiwa upasuaji mkubwa au upasuaji kwenye mishipa ya damu, na hii ikasababisha apoteze damu nyingi na hata ahitaji kuongezewa damu. Kwa hiyo hizo ni sababu, tumesema sababu kama tano, kwamba kuna majeraha, kuna changamoto za kiafya au ugonjwa, kuna kujifungua, kuna upasuaji, mtu akifanyiwa upasuaji, lakini pia kuna magonjwa sugu. Magonjwa sugu yanaweza yakasababisha. Hizo ndo sababu kubwa ambazo zinaweza kusababisha. Basi baada ya hapo nikwambie kwamba ni muhimu sana kuongezewa damu. Yaani ni muhimu kuwaongezea damu wanaopatwa na hizi changamoto, na ndio sababu kuna utaratibu na kuna hata taasisi na kuna hata vitengo kwenye mahospitali ambavyo vinahusika na swala zima la uchangiaji damu. Na lengo ni kuhakikisha kwamba tuna akiba ya damu, kwa sababu tatizo linapotokea, mfano mtu amepata ajali, inawezekana kwa wakati huo, kwa level ya urgency au uharaka unaohitajika, hakuna mtu anaweza kupatikana kutoa damu kwa wakati huo. Kwa hiyo ni vizuri, ndio maana kuna lengo la kuwa na benki ya damu, kwamba damu zinakuwepo, zimewekwa, inapotokea kitu kinachohitaji uharaka, kunakuwa na msaada ambao watu wanaweza wakapata kwa uharaka. Ndio lengo la kuwa na benki ya damu. Na hata wewe unapoenda hospitalini, mgonjwa wako ukaambiwa anahitaji damu, wakati mwingine ni kwamba tunahitaji hiyo damu uchangie, ili tunapochukua kule benki kumpa mgonjwa wako, ile unayochangia wewe irudishwe kwenye benki kwa ajili ya wagonjwa wengine wanaokuja. Kwa sababu tuseme ukweli, wakati mwingine mgonjwa wako yuko pale amepata ajali, anahitaji damu usiku huo huo, lakini usiku huo huo hakuna mtu wa kuchangia damu, mtakuja kesho yake, na hatuwezi kusema huyu mgonjwa asubiri mpaka kesho yake. Itachukuliwa damu benki, ataekewa kutokana na ule uharaka unaoonekana, alafu nyie mtakuja kesho yake muweze kuchangia damu ili kureplace au kurudisha kile ambacho kimetolewa kwa ajili ya kusave au kuokoa maisha ya watu wengine wengi zaidi. Lakini ukienda mbali na kusema kwamba tu ni ndugu yako, ni vizuri kuchangia damu kwa sababu ni kati ya vitu vya kipekee sana ambavyo unaweza kutoa huduma kwenye jamii. Inawezekana usiwe na fedha ya kuchangia, inawezekana usiwe na vitu vikubwa vya kuchangia, lakini kwa kutoa tu damu ukaokoa maisha ya watu. Lakini pia unawezekana ukawa na fedha na vitu vingi sana unavyofanya kwenye jamii, lakini damu ni uhai. Kwa kuchangia damu ukaokoa maisha ya watu. Basi napomaliza katika wiki hii na siku ya tarehe 14 mwezi wa 6 ambayo ni siku ya uchangiaji wa damu, na kutia moyo, tafuta sehemu, tafuta hospitali, kituo cha afya ambacho kinatoa huduma za uchangiaji na uchangie damu. Asante sana kwa kuwa na mimi, na nikutie moyo kwamba utakapoenda pale utapewa maelekezo, watakupima kiasi chako cha damu, kama una maswali yoyote watakushauri, watakujibu maswali yako. Kuna fomu ambayo utapewa ujaze, watakupa maelekezo ya kuijaza ambayo tu inawasaidia wao kujua hali yako, kwa sababu sio tu utoe damu, tungependa na wewe unapomaliza kutoa damu bado uwe salama.